Tayari? Yes. Sasa hapa ndio tunaingia ndani ya Dodoma. Tuliondoka Dar es Salaam saa 8 na dakika 54 na tumeweza kuingia Dodoma saa 12 na dakika 54. Yaani tumetumia masaa 4 kamili. Na hapa jamani, mkumbuke ni majaribio, bado haijaanza kufanya kazi katika uwezo wake wa juu kabisa. Sijui ikiwa katika uwezo wake wa juu tutatumia masaa mangapi au dakika ngapi. Katika majaribio tumetumia masaa 4 kamili, tuliondoka saa 8 dakika 54 na sasa saa 12 dakika 54 tumefika. Tuko na Jamila Mbaruk.
Jamila Mbaruk, ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano Shirika la Reli Tanzania.
Nimepata mtu sahihi kabisa. Kwanza naweza kusema kwamba tumetumia muda wa masaa 4 ambapo kwa gari tunatumia masaa 8. Ni nusu ya masaa ambayo tunatumia kwa njia ya barabara. Je, hii ni majaribio ya kwanza. Je, tunapoenda mbele yanaweza yatapungua zaidi?
Kwanza kabisa tunashukuru Mungu tumeweza kufika salama, lakini pili tunaendelea kutoa shukurani za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tunaweza kusema lile jambo la mama sasa hivi limetiki kwa sababu tumefanikiwa kufika Dodoma na tumetumia masaa 4. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo yale mahesabu ambayo tuliyapiga kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa majaribio tutatembea masaa 4. Lakini endapo tutakapoanza huduma na kutoa huduma kwa wananchi wa Tanzania tutatumia masaa 3 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kwa hiyo tunafurahi kuangalia, kuona kile kitu chetu ambacho tulichokipanga kimeenda vizuri sana, na sasa hivi tuko katika station ya SGR ya Dodoma. Kwa hiyo tuko katika ndani ya jiji la Dodoma. Tunaendelea tu kuwashawishi wananchi wa Tanzania tuendelee kuunga juhudi zinazofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tayari tumeshafika Dodoma na mwezi wa 7 rasmi basi tutaanza kutoa huduma zetu kwa wananchi wa Tanzania kama vile Mheshimiwa Rais alivyoelekeza na jambo lake kweli limetimia. Kwa hiyo naweza kusema ni tukio la kihistoria kwa Afrika Mashariki kuweza kutembeza treni yenye kutumia nishati ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Dodoma. Sasa labda kwa upungufu huu wa masaa watu wanaweza kuhisi labda tukianza kufanya kazi, mkianza kufanya kazi labda gharama itakuwa juu sana. Unahakikishia upande wa gharama zitakuwaje, labda upande wa nauli namaanisha?
Kwa upande wa gharama zitakuwa ni gharama ambazo Mtanzania yeyote mwenye nia ya kusafiri katika mazingira mazuri basi anaweza akatumia usafiri huu wa reli. Kwa hiyo haitakuwa rahisi sana na wala haitakuwa kubwa sana. Kwa hiyo itakuwa katika wale watu wa kati na watu wa chini pia wanaohitaji kutumia usafiri huu wataweza kusafiri na treni yetu ya kisasa. Lakini hapo itakapofika muda wa kuwatangazia nauli, basi mamlaka husika itatoa tamko hilo kwa wananchi wa Tanzania. Lakini tu ningependa niwaandae wananchi wa Tanzania wakae mkao wa utayari wa kutumia huduma zitolewazo na Shirika la Reli Tanzania ambazo ni huduma bora, huduma unaweza ukasema ni huduma za kimataifa kutokana na mazingira yenyewe ya miundombinu kuanzia station zetu na treni zetu zote kwa ujumla. Kwa hiyo na sisi wanareli huwa tunasema kusafiri na reli ni zaidi ya safari. Kwa hiyo ndani kwanza mazingira yana mvuto, lakini nje pia unapata fursa ya kuona uoto wa asili na wanyama mbalimbali, milima, mito, yani inakuwa ni sehemu ya kufurahia.
Ya kivutio.
Yes, na ukiingia ndani ya treni utakutana na huduma mbalimbali ambazo hazichoshi. Kwanza full AC muda wote, lakini pili unaweza ukafanya shughuli zako mbalimbali kwa kutumia vifaa vya umeme. Kuna sehemu ambayo unaweza ukaweka simu yako, laptop yako, lakini tofauti na hivyo kunakuwa na huduma za wifi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo huduma katika sekta ya reli zimeendelea kuboreka, na uzuri zaidi pia tumeangalia swala zima la usalama. Usalama kwetu ni jambo la kwanza kabisa kwa wateja wetu, kwa sababu tangu unapoingia katika station zetu, katika treni zetu unakutana na CCTV camera. Kwa hiyo inamwangalia yule mteja wetu anapoingia mpaka mwisho wa safari yake. Kwa hiyo tumefanya hivi kwa lengo la kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata huduma zetu nzuri, lakini wanakuwa katika mazingira ambayo ni salama.
Lakini endapo ikitokea changamoto yoyote, katika kila station zetu kuna vituo vya usalama ambavyo ni vile vituo vya polisi. Kwa hiyo kama kutakuwa na chochote ambacho hakitakuwa sawa, basi viko vyombo vya usalama kwa ajili ya kuweka kila kitu sawa. Kwa hiyo naendelea tu kuwashawishi wananchi wa Tanzania, hivi karibuni tunatarajia kuanza huduma zetu, wakae mkao wa utayari kwa ajili ya kutumia huduma zitolewazo na Shirika la Reli Tanzania.
Lakini pia labda wakati tunakuja mlipata changamoto yoyote labda ya kiufundi ama changamoto yoyote?
Mpaka sasa hivi naweza nikasema tuko vizuri, hatujapata changamoto yoyote ya kiufundi. Zaidi tulichokuwa tunakifanya ni kuangalia mifumo yetu ya umeme, kuangalia njia yetu, kwa sababu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tayari tulishafanya maangalizo yote haya kwa ajili ya kufanya majaribio kuanzia mifumo ya umeme, njia pamoja na treni yetu, kwa sababu ndio mara ya kwanza kuitembeza katika reli iliyopo Tanzania. Lakini kutoka Morogoro mpaka Dodoma mpaka sasa hivi hakuna changamoto yoyote. Kwa hiyo zaidi tu tumeendelea kuangalia mifumo yetu ya umeme, tumeendelea kuangalia njia yetu, wapi tuendelee kuiweka vizuri zaidi, lakini pia na kuangalia vifaa vyetu vya miundombinu ambavyo ni zile treni ambazo tunazotembelea, kwa sababu zile treni ni mpya ambazo tulizoanza kutembelea. Kwa hiyo ili vitu vyote vikae sawa, ni lazima njia iwe vizuri, miundombinu ambazo ndio treni zinazotembelea katika njia vikae vizuri, na mifumo ya umeme, kwa sababu treni yetu itakuwa inatumia nishati ya umeme. Na uzuri zaidi tu nipende kuwakumbusha wananchi wa Tanzania kama gharama za umeme ni rahisi mara tatu ya kutumia mafuta diesel. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli la kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haya mazuri ambayo yanafanya kwa taifa letu.
Sasa na pia nadhani wiki ijayo tarehe 26 tunaelekea kwenye shughuli za Muungano, na moja ya matukio tunayoenda kusherehekea kwenye shughuli hiyo ya Muungano ni hili la kufanikisha majaribio ya safari hii ya Dodoma Dar es Salaam kwa kutumia treni ya umeme. Nyinyi kama shirika la reli mmejipangaje kwenda kusherehekea siku ya Muungano?
Kwa kweli sisi Shirika la Reli Tanzania tumejipanga vizuri kwa sababu moja ya mafanikio ya muungano wa serikali yetu ya Jamhuri ni ikiwepo na utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo miaka 60 hii ya uhuru, miaka 60 ya muungano, tunasherehekea mafanikio yaliyopatikana katika kipindi hiki. Kwa hiyo katika upande wa sekta ya miundombinu ya reli, maendeleo tuliyoyapata ni haya: kuwa na reli ya kiwango cha kimataifa na kutumia treni yenye kutumia nishati ya umeme ambayo ukiangalia nchi nyingi za Afrika hawana teknolojia hii mpya, lakini ukizingatia pia Tanzania ni nchi ya kwanza ambayo yenye reli yenye kilomita nyingi zaidi ya nchi zote za Afrika. Tuna takriban zaidi ya kilomita 2000 za reli ya kiwango cha kimataifa. Yaani kwa Afrika unaweza ukaizungumzia Tanzania ni namba moja. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo serikali yetu imewekeza, serikali yetu imejitoa kwa ajili ya kuleta maslahi kwa taifa letu.
Asante sana. Nadhani hatuna cha kuongeza, na pia nawaambieni jamani, yes. Na kama niweza kuambieni jamani, bado tunaendelea kwenda kuangalia, tunaenda kushuka kuingia ndani ya mji wa Dodoma, na ukiangalia wenyeji wa Dodoma wamekuja wanatupokea hapa. Lakini pia nimeona humu ndani mna wahudumu ambao watu wengi wamewafurahia sana, kwanza kwa urembo wao, kwa unadhifu wao. Labda ni vigezo gani ambavyo mlikuwa mnavitumia au mafunzo gani ambayo mmeyatoa katika utoaji wa huduma wakati mtu anasafiri anatumia treni ya umeme?
Asante kwa wahudumu ambao tuliowatumia, ni wahudumu ambao wenye taaluma ya kutoa huduma katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ya mikusanyiko ya watu wengi, hasa katika vyombo vya umma. Kwa hiyo kuna vyombo mbalimbali hapa Tanzania. Kwa hiyo wahudumu ambao tuliokuwa nao wana zile unaweza kusema zile standards za kimataifa, na ndio maana tumesema tumefanya maboresho katika sekta ya miundombinu ya reli, tukimaanisha kuwa kuanzia miundombinu, kuanzia njia ya reli, lakini pia na utoaji wa huduma. Ndio maana nikasema wananchi wa Tanzania wajiandae kupata huduma nzuri kutoka Shirika la Reli Tanzania. Na uzuri mabalozi wetu ambao tunaendelea kuwapandisha katika treni yetu wataendelea kutuongelea vizuri Zaidi, kwa sababu huduma wanazozipata ni nzuri, ni zile zenye kiwango cha kimataifa, ni zinaendana sambamba na reli yetu ambayo yenye kiwango cha kimataifa.
Na pia nategemea labda treni ikishaanza kufanya kazi ambayo unategemea itakuwa ni mwezi wa 7, labda tayari ratiba mmeshaanza kuipanga itakuwa inakuja mara ngapi?
Kwanza kabisa wananchi wa Tanzania tutawapa taarifa tutakapowatangazia gharama za usafiri, lakini mara baada ya kuwatangazia gharama za usafiri pia tutawapatia ratiba rasmi. Kwa hiyo muda sahihi utakapofika basi tutawaeleza, lakini kwa sasa hivi tunaendelea na majaribio mbalimbali, lakini muda si mrefu tutawaeleza wananchi wa Tanzania ili waweze kupata huduma hizi ambazo ni bora zaidi kutoka Shirika la Reli Tanzania.
Asante sana. Na hapa tulipofikia, hiki ndio kituo kikuu ambacho tutakuwa treni zinafikia na kinaitwaje?
Hiki ni kituo cha Dodoma cha treni ya reli ya mwendokasi yenye kutumia nishati ya umeme. Kwa hiyo na hapa ndio makao makuu ya nchi. Kwa hiyo na hapa tulipofika leo ndio katika station ambayo tutakayoitumia kwa ajili ya huduma hizi za reli ya kiwango cha kimataifa.
Kwa hiyo na kituo hiki kinaitwaje? Mmekipa jina gani?
Jina ni hili hili tu, ni kituo cha Dodoma chenye, I mean kituo cha Dodoma SGR Station.
Basi sisi tunashukuru sana, lakini lolote la ziada unaweza kutuambia ambalo labda sijakuuliza?
Zaidi tu ningeendelea kuwashawishi wananchi wa Tanzania wakae mkao tayari wa kutumia huduma zitolewazo na Shirika la Reli Tanzania, kwa sababu huduma zetu zitakuwa zenye kiwango cha kimataifa kama vile reli yetu ilivyo na inavyoelezeka. Lakini tofauti na hivyo pia ningependa kutoa rai kwa wananchi wa Tanzania kama miundombinu hii ya reli ni mali ya Watanzania na reli hii imejengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Behewa au treni inaweza kusema zimenunuliwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Mazingira yote mnayoyaona mazuri yamejengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Basi tushirikiane kwa pamoja kulinda miundombinu hii ya reli, kuhakikisha miundombinu yetu ya reli inaendelea kuwa salama na mizuri zaidi kwa ajili ya matumizi yetu. Hilo ndio rai ambalo ningependa niwakumbushe wananchi wa Tanzania.
Asante sana, na naamini kesho tutakuwa pamoja na safari ya kurudi Dar es Salaam. Basi tutaongea mengi zaidi. Asante sana.
Asante, na nimefurahi kuwa nanyi na naamini mmefurahia huduma zilizotolewa na Shirika la Reli Tanzania na mmefurahia mwendo wa safari tulioenda nao na mazingira mazuri tuliokuwa nayo.
Tumefurahia kila kitu, na kwanza nilikuwa na ndugu yangu hapa Peter, amefurahia sana hata huduma ya chakula tulioipata hapo ndani, amefurahia huduma ya vinywaji tuliopata hapo ndani na mazingira yote tuliyokutana nayo hapo ndani. Nasema asanteni sana, tuendelee kuyaboresha.
Asante, na naamini mtaendelea kuwa mabalozi wazuri zaidi kwa ajili ya kuisemea serikali yetu huko nje katika makundi mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kuendelea kumpa.